Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania. The Five Star Club.
Hadhi ya nyota 5.
Five Star Club Podcast. Leo tuko Babati hapa, mkoa wa Manyara. Tumekuja kwenye The Legends Tour, lakini pia leo tumepata wasaa wa kuongea mawili matatu na P-Funk Majani, the legendary producer, the godfather of Bongo Flava. Tuko naye hapa, tutapiga naye story mbili tatu. Niko na Mona Gangster ya pamoja na mimi Tris. So let's do this. Bwana, karibu sana pia. Mambo vipi?
Asante bwana, nipe gwala.
Bwana, fresh sana. Na sisi tukasema bwana, tunataka kushuhudia historia ya The Legends Tour, tukasema tusikose, tukasafiri kutoka Dar es Salaam tumefika Babati.
Metisha sana.
Hongera sana kwa kazi nzuri ambayo unaifanya pia.
Asante sana.
Yeah, lakini mimi cha kwanza kabisa nataka nijue ni maswali ambayo binafsi nimekuwa nikijiuliza. Kwa nini umetoka Dar kuja kuweka makazi ya kudumu Arusha?
Well, mimi Dar es Salaam naona kama kuna misukosuko mingi mno, alafu umri pia.
Yeah.
Sasa hivi na 43. So naona kama huu ni muda kuanza kutafuta plan zangu za retirement pia.
Yes.
Lakini nimekulia pia mazingira ya kukaa studio sana ndani ya box. Unajua mazingira ya
Mazingira ya studio.
Yeah, naelewa, naelewa.
jua ulioni. Sasa hivi nimeamua kuhamia sehemu, nikitoka nje naona mlima wa Meru. Nikitaka kwenda sehemu kupumzisha akili na washa gari mind,
Kuna namna ina clear mind, yeah, of course.
Maisha fulani uliopitia yote yanakuwa kama una format ubongo hivi. Yeah.
kabisa. Arusha is the place to be.
Yeah.
Na pia unajua kilichosaidia pia hii internet hii, maana unaweza makazi yanaweza kuwa popote.
Yeah. Popote pale internet ipo.
Internet unaongea na mkurugenzi yuko Dar es Salaam, yuko Tokyo, yuko wapi, kila kitu kinawezekana siku hizi.
Yeah. Kabisa kabisa.
Unaweza kuwa bado ni board member wa kitu fulani, mwenyekiti wa kitu fulani, sio lazima physically uwepo pale.
Na mambo yakaendelea, uwepo pale, of course, yeah.
Ile ni kizamani hiyo.
Internet imerahisisha sana vitu vingi sana.
Ndio.
Yeah, kweli kabisa. Na Bongo Records studio ziko hapa Arusha ama bado ziko Dar es Salaam?
Kusema ukweli, kama studio za kurekodi tumefunga. Nilichokifanya mimi tu na gear yangu, ambao gear ni vyombo vyote ninavyosema napoishi mimi.
Ah, okay, gears.
So because bado, lakini kinachosikitisha nazo zote na afu nimezifunga. Mara mwisho kugonga hata production yoyote ni kama miaka mitatu na nusu iliyopita.
Muda mrefu sana.
I see.
Sina muda wa hiyo. Akili yote imehamia kwenye mambo ya production ya visual.
Ya visual, yeah.
Yeah.
And how is that coming so far, the visual?
I like that because apart from kuwa kwenye Legends Tour, tuna Legends TV pia inakuja karibuni hapa, tunazindua mwezi huu.
Okay.
Soggy Dog ndio host na ni kipindi cha mahojiano na Legends wa Tanzania, sio Legends wa mziki, lakini kila sekta, biashara, siasa, ualimu, michezo, popote mtu ambao aliacha alama katika jamii yetu anakuwa mtu anahusika, hata awe rais, umenielewa, mstaafu, vitu kama hivyo.
Yeah. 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 Okay. Okay. The Legends TV.
Legends TV.
Is it going to be an online TV ama itakuwa
It will be online on the Bongo Records channel.
Bongo Records channel?
No.
Yeah, that's very good.
Yes, yes.
Very nice, very nice.
Yes.
Hongera, hongera.
Thank you, man. Baba.
Sawa.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo movement sasa hivi kwa Arusha hapa tuko kwenye mambo ya visual na kuna kazi ambazo nafikiri nimeshaona kuna kazi sababu bana hizi kazi za Majani.
Ndio.
Na leo I was surprised kujua kabisa kwamba unashika kamera mwenyewe,
Camera, yeah.
Ndio.
unaingia mwenyewe field, lakini ilikuchukua muda mrefu sana kujifunza upande huu wa video.
Unajua shida moja, vijana wanapenda ku waste a lot of time kwenye mitandao kwa kuscroll kwenye takataka. Kuscroll mbea, umenielewa? Hamna kitu cha maana, entertainment, movies, sijui nini. Lakini mtandao sasa hivi unakufundisha kila kitu.
Kila kitu.
Kila kitu, yeah.
Mimi sijakaa chini ya director Adam Juma au Hanscana au Kenny au nani, nimejifunza kila kitu
Ni wewe tu.
Wewe mwenyewe.
Mtandaoni.
mtandaoni. Alafu kinachoshangaza unakuta una ujuzi kuliko mtaalamu wa miaka
Hiyo ya zamani alianza kufanya hichi kitu muda mrefu.
Of course, yeah. Ni kwa sababu ya knowledge unaweza kuwa umeipata wewe, yeye hana because pengine ya song.
Na consume ile knowledge afu naenda kuenda piga practical
Mm.
Practical.
Mm.
Okay.
ile.
That's very good.
Labda Majani, tukirudi kwenye swali la nataka nikuulize kuhusiana na production ya Bongo Music Production. Of course mimi nafahamu kwa sababu nipo kwenye tasnia, lakini tunatamani watu wengine pia wajue why mziki wa Bongo haumnufaishi producer.
Ndio. Ni mifumo, na huwezi kusema mifumo ya kimataifa kwa sababu mifumo ya mataifa inaeleweka kabisa.
Mm.
Mgawanyo, nani ana haki kiasi gani, nani kafanya hiki, anapewa haki hii, inajulikana.
Mm. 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 Mm.
Ila hapa nimeona Tanzania tumeweka sana kipaumbele kwa wale watumbuizaji.
Mm.
Umeelewa, yule anaenda kuperform yule. Kwa sababu pia achana na sisi maproducer, watayarishaji wa mziki, watunzi wa mziki,
Yeah, Mm. Mm. Mm.
mtu mwingine ni mtunzi wa mashairi.
Mm.
Unakuta mtu anaimba wimbo hajatunga yeye, yule mwenyewe apewe heshima yake.
Mm. Ametungiwa. Mm. Mm.
Siku zote ni yule ambao anakaa mbele ya luninga, mbele ya kamera ile, umenielewa?
Mm. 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 Mm.
Yule ndio anapewaga
Heshima.
Wanapewa heshima.
heshima yake.
Lakini hao wengine wa behind the scene hawa.
The scene ambao wanafanya kazi kubwa.
Hawapewi.
Mm.
Hiyo ndio changamoto.
Okay.
Mm. Majani, kuna kitu kimoja hapa watu wanatakiwa wafahamu, japokuwa mimi nafahamu, umeona bwana. Hivi ni kwa nini mziki wa Bongo hauwanufaishi ma producers?
Mimi nilichokuja kukiona, na sio leo wala jana, ni muda mrefu,
Mm. Mm.
watumbuizaji wanapewaga kipaumbele.
Mm.
Umenielewa? Kwamba yule anaonekana kwenye kamera, kwenye TV, yule ndio kila kitu.
Mm. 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 Ndo wenyewe
Lile jina ukisikia msanii fulani, lile jina ndio linabeba kila kitu.
Yeah, ndo. Mm.
Hiyo ni changamoto kwa sababu kimataifa sheria zipo, hata hapa tunazo hizo sheria.
Mm. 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 Mm.
Iwe COSOTA anazielewa vizuri, na chombo cha kukusanya hakimiliki sasa hivi ambao kinaitwa TAMRISO kinaelewa vizuri.
Mm. Mm.
Wadau wa nje wanaokuja kufanya workshops na nini wanakuja kuwaelewesha vizuri.
Mm.
Ila kwenye jamii, hata ukiangalia social media, oh, sijui kwani yake nyimbo ni ya msanii, sijui ni, hawaelewagi kabisa.
Mm. Mm. Yeah. Wao wanamuona yule tu anayeonekana pale.
Mtu yoyote anayebuni, anahusika kubuni kitu, kama wako 10, basi pale kila mmoja ana haki yake.
Mm. Mm.
Ana haki yake.
Mm.
Mtu akiwa na wimbo wake amemshirikisha msanii mwenzio, yule msanii mwenzio na yeye ana haki yake.
Ana haki yake.
Hicho ndio tunachokosea hapa.
Mm, mm, mm,
Umenielewa? Watu wengi hawajui, sisi kama watayarishaji, watunzi wa mziki,
mm, mm. Yeah.
hawaelewi kwamba haki yetu ni asilimia fulani kwenye jamii.
Mm. Watunzi wa mashairi wale, mtu kakuandikia nyimbo.
Ndio nataka kukwambia sasa. Tukienda sasa kwa watunzi wa mashairi, unakuta msanii anavuma taifa zima, lakini ule wimbo hajaandika yeye.
Mm. Yeah.
Yule mtunzi nani anamlinda, nani anampa uongozo, nani anampa haki zake pia.
Mm.
Unaweza kusikia labda nilimlipa 100,000 au 200,000 aniandikie mashairi.
Mm. Alafu unapiga shilingi ngapi? Mm.
Sasa kama kuna mkataba unaosema Mona Gangster katika huu utayarishaji wake tulivyomlipa 300,000 kwa studio time, amesurrender haki zake zote.
Mm. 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 Mm.
Umenielewa? Kuna kitu kinaitwa studio time.
Mm. Mm.
Unajua tatizo Tanzania, mtu anavaa kofia mbili, anamiliki studio alafu yeye mwenyewe ni
Mm. Ni producer.
Ni
Mm.
producer.
Mm.
mtayarishaji.
Mm.
Sasa pale hawajui tofauti.
Mm.
Studio huaga una book. Umenielewa?
Mm.
Kwa kweli wewe unaweza ukauza ubunifu wako hata kwa 500,000, ukasema
Hapana.
Na ngumu.
hii haki yako zote umezivua kwa shilingi 500,000.
Kuna msemo anakwambia you never buy creativity.
Yes.
Huwezi kununua ubunifu wa mtu.
Na hauwezi kujua ubunifu mbele una thamani gani.
Yaani si utalipa shilingi ngapi? Mm.
Umebuni leo
Baada ya miaka 20 huko.
Unaweza ukawa kitu kingine kikubwa sana kikagenerate kutoka hapo.
Mm. Mm.
Mimi nilipataga changamoto na Professor J.
Mm.
Professor J ni mchumi sana, anajua hela sana.
Mm.
Paka ndio maana kuna kipindi fulani tuliacha kufanya kazi kabisa, kwa sababu mimi namwambia kabisa, wewe unatengeneza hela mno, mimi sipati chochote.
Mm. Mm. Mm.
Wewe unakuja unalipa mimi kiasi fulani, show yako moja ina cover kila kitu, alafu unaendelea tu kutengeneza hela milele.
Unalipa yote. Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa kuna issue ya beat ya nikusaidiaje. Nimebuni mimi, nimeuandaa ile ulitumia wewe kama wimbo wako.
Ya kipindi kile. Mm. Mm.
Mwingine kaenda kaichukua instrumental akaamua kutengeneza wimbo mwingine.
Kaitumia.
Mm.
Nilimapproach alivyoanza na ile version ya Bomboclat ile ilikuwa 2008.
Mm. Mm.
Aka, "Oh, I'm going to send Western Union nini $2000 sijui nini," kipindi hicho sijaiona.
Mm. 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 Mm.
Miaka imeenda, nakuta sasa kitu kimetumika kwenye Chameleone.
Huyo ni Chameleone alikuwa anasema atatumia $2000.
Asa ameshtuka kwa sababu kishatumia, kwa sababu mimi maelewano yangu nina
Ameshtuka.
Mm.
Professor J, sio na mtu mwingine.
Mm. Na kisheria biti ni mali ya producer.
Ya produce.
Beat ni mali yangu, nitakufa nayo, nimebuni
Mm.
Wanasema ni
mimi, nimehangaika
Mm.
intellectual
mimi,
Mm. Mm.
property.
Mm.
wewe hujahusika chochote pale, umenielewa eh?
Mm. Mm.
Tutakufa na haki yetu.
Yani ile ni haki yako. Yani unless ndo kama pia alivyosema, unless kuwe na mkataba wa wewe kusurrender zile rights kwa
Mm.
Umeniambia bana,
Mm.
mimi na surrender kwa kiasi hiki cha pesa
amekuja J pale bana, P,
Mm.
unachonilipa.
mimi nitakupa 300,000, nataka kumiliki beat yako.
Mm. Hii beat ya.
Kuna kitu master yeye kwa sababu ya sheria anaweza kusema anamiliki ya master, lakini beat yangu haimiliki.
Mm. Mm.
Kwa
Miliki.
Umenielewa?
hiyo ina maana kuna asilimia nyingi Professor J kipindi anaenda studio alikuwa anakulipa pesa akiwa na record, but that was studio time
Mm.
Yes.
fee, si ndio?
Mm.
Kwa it means inawezekana Prof labda aliona kwamba pale ndo amenunua kila kitu. Lakini mimi kwa kipindi kile nikirudi nyuma, nafikiri kipindi kile watu wengi elimu hiyo walikuwa hawana.
Elimu hata mimi mwenyewe ningekuwa ningejua ambacho nachokijua sasa hivi, nisingekubali.
Kwa
Lakini sasa hiyo haibadilishi because there's an intellectual property law, si ndio?
ile ni ya kwako.
Yes.
Ambayo hiyo ni it's automatically kwamba mimi nimetengeneza,
Automatic.
Kama unavyoona sauti, sura.
I have rights.
You will have rights ufe, na ukishakufa miaka 70 mbele
Mm.
Ndio.
haki zako zinaendelea.
Mm.
Ndio maana unakuta kuna migogoro mingi sana ya bendi zetu za zamani zile.
Mm.
Umenielewa?
Mm.
Kwenye wimbo unaweza ukaambiwa bana, Rajab Marijani ile estate yake yote anamiliki yeye, lakini kumbe alikuwa anahusisha watu wengine pia.
Mm. Mm.
Umenielewa? Kwenye bendi yake kuna watu walicompose, walifanya,
Mm. Mm.
Of course, of course.
umenielewa? So hiyo ndio shida, kwa sababu wanaangalia yule
Mm. Yule mwenyewe tu key kwamba wakati kuna mtu alipiga gita, kuna mtu akapiga si nini si.
umeona
That's a very big problem tunayo sasa hivi kwenye industry.
changamoto nyingi mno.
Na sijui lini si
Kwa maana hiyo hapo unajua kuna kitu cha kujifunza na watu wanatakiwa waelewe. Kwa maana hiyo ni kwamba tuseme tuchukulie mfano huo wimbo uliozungumziwa Professor J. Mtu mimi nataka kutumia kuimbia ile beat tena. Mtu sahihi wa kumcheki ni Professor J au producer kama
ni
Unatakiwa
wewe Majani.
producer,
umcheki yule aliyobuni ile kazi, anaumiliki ile instrumental.
Mm.
ubunifu wa instrument.
Kama unataka kutumia wimbo mzima, unaenda kumtafuta nani?
Mm. Msanii.
Kama unataka kuitumia, umenielewa?
Mm. Mm.
Wimbo kama ulivyo, the final, lakini sio
Wimbo wenye instrument.
the composer has the right, the one who composed the music has the right to the composition.
Mm. Haijalishi hata kama huyu ameimbia.
Kabisa.
Okay.
Kwa sababu hata kama kuna mtu akimfuata Professor J, manake akamwambia anataka kutumia ule wimbo kwa ajili ya commercial, it means P-Funk ana ubunifu wake, so it means there's some percent inabidi apate.
Beat yako
Yeah.
Unaona?
iliwahi
Unless labda mtu aje aseme mimi nataka sauti yako tu.
kutokeaga kipindi cha nyuma kidogo, marehemu Godzilla alikuwa anataka kuimbia ule wimbo beat ya Masogange ambao mimi nimeproduce, alikuwa anataka kuchania. Umeona bwana, akamfuata Bele straight Bele, sio alimkatalia, sio alifanyaje, kitu cha namna hiyo. Lakini mimi nilikuwa inanitatiza kidogo, lakini nikasema kwa nini asingenifuata mimi kama producer ambaye pengine ningeweza kusema bwana, hii beat si ya kwangu mimi. Lakini yeye kwa sababu aliingiza mashairi yake aliamini kwamba anamiliki kila kitu.
Elimu, elimu, elimu. Hapana, hapana.
That was wrong.
Mm.
Dead wrong.
So hizo ndio changamoto ambazo zinatokea kwenye jamii kila siku.
Mm. Okay.
Uelewa ya hilo swala ni ngumu kabisa.
Yeah.
Umenielewa eh? So
Bwana, hiyo ni elimu ya bure watu wameipata kwanza.
Yeah. Lakini pia recently tumeona Bongo Records, kama sasa hivi kuna hii Legends Tour, lakini tumeona videos zikitoka back to back.
ndio.
Videos za wasanii wa zamani, I mean zile ngoma zote za Bongo Records ambazo zilifanya vizuri sana, mmeanza kufanya hizo video, hizi project.
Ndio.
Hii idea imetoka wapi? Kwa nini mmetaka? Na mle ndani nilikuwa naona sana Strong pia.
Yeah.
So sisi we're doing a distribution deal with a major label kwa ajili ya kuamsha hizi classics.
Yeah.
Unajua sasa hivi kwenye jamii classics hazipewi heshima zake.
Of course.
Hata kwenye streaming platforms hakuna mtu anazifuatilia. Bongo kweli.
Kweli.
So tukasema let's revive these. There was an opportunity kufanya marketing kwamba bana, we can talk to Strong, you guys cover the budget ya video, sisi tunafanya nini? Product placement. Unaniona? Because videos zina cost. Je, leo hii soko la muziki unalijua, YouTube bei zake unazijua. Uende ukatumia milioni 5, 4.5, je, YouTube itarejesha hiyo pesa?
Ni ngumu, ngumu sana. Sana.
Kwa sababu hata sasa hivi ambao inaenda sana ukiangalia ni video ya Ferooz Boss.
Boss.
Ile gharama yake ukishoot itarejesha. Unakuta watu kwenye comments wanalalamika, oh, mbona budget? Lazima kuwe na kiwango, a point of return labda.
Yes.
Umenielewa, eh? You can't go ukatengeneza video ya milioni 10 afu ukajua video inakuja na kurudishia labda 800,000.
Gharama iliyotoka na 800,000.
And kwa YouTube ni ngumu sana
And
Unakuwa umepata hasara kubwa.
kuipata hiyo pesa sana.
especially kwa mziki wa
Wa
Zamani.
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 Bora
Bora sasa hivi unaweza kupata shows na vitu vingine.
Bora kidogo sasa hivi.
shows tunapata sasa vyote sasa hivi huoni kwamba zina line.
Zinaendana hivi.
Hata pia kwa wanamuziki wa sasa hivi kupitia YouTube still bado ni ngumu. Labda kwa wasanii wakubwa ambao wana audience za nje ya nchi na wapi.
Ona
Hata nani tunamwita nani? What do we call him? Tunamwita mkwe au no, mimi ni mkwe wake. How do you say kwa Kiswahili? Mario.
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 Mario, unaweza kuta video Hakuna Matata. Katumia hela nyingi sana. Sidhani kama imemrudishia kwenye YouTube.
Lakini kama kupata hela kama ile.
Kwenye YouTube hapana, lakini atapata tu benefits kwenye show zake anazoperform.
Shows na nini exactly.
But YouTube haiwezi.
Na inamuongezea value.
Umeona, eh? Na ubalozi au nini, value. Lakini sasa huwezi kucheza kamari hiyo kila siku ukafanya hivyo hivyo.
Hawezi kucheza, of course. And to think like that you must be business minded. Yani unabidi uwe mfanya biashara.
Exactly.
Huwezi kukurupuka kufanya video milioni 10 kwenye platform ambayo haiwezi kukurudishia hata milioni 2.
Ikakupa 200,000, 300,000, 500,000.
Yeah, of course, because the CPM rate ya cost per mille ya hiyo ya YouTube kwa Tanzania it's very low.
Ndogo sana.
Yeah.
Thousand views ni ngapi?
$1 point
Ndogo.
$1 view
something. Ni hela mbuzi sana.
Kwa hiyo it means upate $10,000 lazima uwe na views milioni 10 au?
1,000. Ah, we
Because hata sisi hapa tunaangalia kwenye hii platform yetu tu ya PMTV tunapata views milioni 2 kwa mwezi, lakini unakuwa umetengeneza maybe 450 USD.
hata zaidi inaweza.
Imagine, but imagine the work
450, lakini
Gharama unazotumia kupata.
you've put.
haya 450 mmekuja hadi Babati hapa.
Yeah.
Gharama ya mafuta shingapi? Hoteli?
Haijarudisha.
Haiwezi kurudisha.
Haijarudisha. Yani kabisa.
Yeah, of course, of course.
Umeona, eh? Lakini mnakuza the channel, au sio?
Yeah, the channel, of course. Yeah.
Ni biashara endelevu ya mbele pengine inaweza kuwa.
Na pengine labda inaweza ikakulipa kama ukiwa na brands nyingine, kwa sababu yeah, like this, because 2 million people ni wengi kwa watu wakija kuangalia biashara, kwa mtu ambaye anafanya biashara ni nzuri.
Kama hizi hapa sasa.
Inamsaidia.
Subscribers wangapi sasa hivi?
Sasa hivi tuna laki.
Tunaenda 100K sasa hivi.
And hey, it's a good afu unajua nilichogundua YouTube, ukiwa consistent unashangaa tu.
Inatembea.
Inapanda, yeah. And this
Unaweza
Hata kutoka laki kwenda 200,000 inakuwa spidi yake kubwa kuliko kutoka sifuri kwenda laki. Yeah.
na hilo swala niliulizwa kwenye interview nyingine hapa nilikuwa nimepiga. Wanauliza kwa nini umeamua kuweka kazi za Bongo Records zote kwenye channel moja? Kwa nini usikuze channel za wasanii individually? Shida unagawanya mashabiki kwanza. Tumetoa video ya Ferooz, unakuta ya Mike T na Nature inazidi kwenda, ilikuwa imekwama, afu umetoa, unaona ukiwa na one central hub, ukiangalia hata hizi online zingine unaona viewership yake
Inatembea kwa sababu ya ile ya mwanzo.
Yeah, of course, yeah.
inavyokuwa, na subscription, lazima ucentralize, lakini useme sasa hivi uanze kutafuta Daz Baba sijui nani, wewe.
Inakuwa kwa sababu sisi zinakuwa nyingi, video zinakuwa nyingi. Ah, unazipoteza.
Ni ngumu sana.
Alafu raha ya YouTube, unaingia tu kwenye analytics, unajua kabisa video hii, hey, sasa unakuta mtu kwenye comment, oh, P unaendelea kuwanyonya hawa wasanii.
That's the thing, imeangaliwa na watu kadhaa. Yeah.
Are you stupid?
Yeah.
Are you
Hawafahamu hivi.
Yeah, but they don't know. Unajua nayo kukosa elimu ya kujua hivi vitu vinatufanya uwe ignorant.
Kwa sababu tu hawafahamu, hawawezi kujua vitu kama hivyo.
Kuna kipindi kulikuwa na chama cha producers. Walikuwa kwa ajili ya kutetea haki zao, maslahi yao na nini.
TSPA, Tanzania Sound Producers, ilikuwa first of all ilikuwa Tanzanian Sound Producers Association.
TSPA, afu baadaye kama TPCL producers,
Yeah.
And then baadaye ikaja ilikuwa TPCA.
TPCA.
Baadaye
TPCA,
Sasa ya kwanza tulivyoianzisha tena, mbona ulikuwepo ya
ilibadilika kidogo.
Ya nilikuwepo ya
kwanza? Ya kwanza ilikuwa 2012 au 13?
13, 13, TPCA.
13. Tulikuwa tumeunda bonge la chama. Tulikuwa na mpambanaji wetu ambao ni Mkenya. Unajua Kenya siku zote kwenye hivi vitu Aringo, nasikia amefariki bana.
Namkumbuka jamaa alikuwa anaitwa nani yule bana? Aringo, yeah. Ah, dai say lillahi wa
Bana. May soul rest in peace. Jamaa ametufundisha namna ya kusonga mbele. Tulikuwa tunajisajili Home Affairs pale. Umenielewa? Ilikuwa nani, Wizara ya Mambo ya Ndani. Kila kitu kimekaa sawa. Tulikuwa tunapewa kibali cha kukusanya mirabaa yetu wenyewe kama chama.
Wenyewe.
Kama chama.
Mbona tuletewa fitna? Siku ile tunaenda tunakuta entity moja huku, entity nyingine imeingia haraka mule ndani. Alafu baadaye tunakutana na mkurugenzi anatuambia bana hiki kibali
Kinashindikana.
ikafa.
Kimesisha kiwezekana.
Watu wakafa moyo. Sasa tukaja tena baada ya miaka mingapi tukaunda hii ya nani?
Kama mitatu si minne ile ilikuwa
TPCA.
No, hii tumeunda hii 2021 au
TPCA, TPCL, ya juu hii ndo ya mwisho nadhani.
ya mwisho. Tuliunda nyingine tena.
Mpaka tukafanya uchaguzi. Hapa katikati ilikuja nyingine afu ndo ikaja hii ya mwisho.
Sasa ni unajua umoja ni nguvu. Alafu wote mkiwa na interest moja mnakuwa na sauti kubwa. Siwezi kwenda mimi mwenyewe binafsi nikapiga kelele haki zangu kama mtayarishaji, kama mtunzi wa mziki zinakuwaje? Lakini sauti zikipiga kelele 200 300
Yeah.
Ni rahisi kueleweka.
ni watu wanaelewa. Na unaona kama leo hii tuko kwenye interview tunaongea.
Yeah.
Sasa wale wote wangekuwa mabalozi wakipata nafasi na wao Stukizi, nani Aba, nani wote.
Wanazungumza na
Master J mwenyewe mkongwe na yeye akaongea. We mwenyewe ndio mwanaharakati huko hapo, umenielewa?
Yeah, of course, yeah.
Kina Davy, kina T-Touch wote jamii ingeelewa.
Ongea.
Alafu baadaye wangeachia tu.
Ningeelewa.
Lakini kuongea hivi mtu mmoja inakuwa
Sasa kama chama sijui kinapoelekea sasa hivi sijui labda lakini it was a good start.
Yeah, it was a good start.
Sasa labda wewe ungeshauri nini kama chama kile, ungekuwa unawapa advice? Mimi nikiwa mmoja wa kiongozi, wewe mwenyewe ni kiongozi mule, sio board member,
Mi sio kiongozi ila
Mjumbe, na mimi mwenyewe
ni
mimi ni
mjumbe.
mjumbe.
mjumbe, sisi mimi ni mjumbe na huyu ni mjumbe.
Lakini mimi mwenyewe si mjumbe, kwani mimi ni mwenyekiti
Nachokumbuka ulikuwa mwenyekiti.
Mwenyekiti ya.
ndio, lakini sasa niko Arusha natoaga
Maelekezo.
maelekezo, mikutano yeye haifanyiki, unatoa maelekezo, hamna mtu ambao anatushika mkono vizuri kwenye sekta ya muziki, alafu hana kipendeleo kwa mtu yoyote, uwe msanii wa kutumbuiza, uwe msanii wa kutunga mashairi, uwe msanii wa kutunga muziki na kuwa mtayarishaji.
Yeah.
Naibu waziri Mwana FA, yeye anataka kila mtu apate
Ndio.
Haki yake.
haki yake.
Haki yake, okay.
Ehe. Alafu
Na mimi nilikuwa na swali hapo kwa sababu kwa muda natamani kujua anafanya nini, though sijapata nafasi ya kujua, lakini naona kwamba tuna mtu ambaye yani hivi haya mateso tuliokuwa nayo kwenye industry, waziri yupo tunaye, nikasema najiuliza kwa nini sioni harakati akiwa anapambania hivi.
Harakati ziko nyingi, ila harakati huwaga hazifanyiki. Tunaita nini ile upfront, hauwezi kuona. Kuna watu wanafanya vitu wana behind the scene.
Chini, behind the scene.
Na yule, nikwambie kitu, katika watu wanaotupambania sasa hivi ni yule. We acha kabisa, mpe heshima zake zote.
Okay.
Yeah.
Mimi naongeaga naye sana yule, naweza nikakaa dakika 50 naongea naye. Ni mwelevu na anaelewa vizuri, umenielewa? Ila changamoto kunatokeaga watu fulani wanacheleweshaga vitu ambavyo ajenda zipo na vitu tunahitaji kuvifanya na vitu kama hivyo. Sasa hivi kuna chombo kinaitwa TAMRISO. Mngekuwa mna enjoy sasa hivi kwa sababu kwenye nani mfumo wa TAMRISO tunafuata mfumo wa Kimataifa.
Kimataifa.
Maana utalalamika, oh, mimi nyimbo zangu miraba sijapata, kapata msanii mtumbuizaji tu, mtunzi wa mashairi asingelalamika.
Of course.
So tunaenda pazuri, muda utafika, baadaye mtampa maua yake. Ila mpambanaji mkuu sasa hivi kwenye sekta yetu
Mwana.
Yeah,
za Mwana FA.
Basi inawezekana akawa anafanya kazi ambayo
Kuna kitu umekigusia hapo mirabaa. Ah, hii mirabaa hii.
Ndio.
Hivi vipi? Ninaona kimya, kuna kipindi tulikuwa tunasikia sikia mirabaa sasa hivi.
Kuna changamoto kidogo, lakini zitakaa sawa. Umenielewa? Kumbuka kuna transition imefanyika. Wenye mamlaka ya kukusanya miraba ilikuwa COSOTA. Sasa hivi imehamishiwa. COSOTA ni regulator, yule mchunguzi wa kuhakikisha msimamizi kwamba hawa
Msimamizi.
Anafanya kazi.
wanaenda sahihi na wana operate kisahihi. Sasa chombo kile cha kilioundwa kinaitwa TAMRISO. Kile kidogo kulikuwa na utata hapo na pale ndani ya administration. TAMRISO imeundwa vizuri mno. Founding members wako 40. Wale founding members wote wako kwenye sekta ya mziki tofauti tofauti, taarabu, bendi, injili, sijui tuma, urban music ambao ni bongo flavor.
Okay. Yeah.
Dance.
Kila mtu yuko kule, wadau wakubwa, labels kubwa, wote wako pale, wale ambao wanaongoza kabisa mziki wa Tanzania, umeniona eh?
Wa Tanzania.
Sasa kulikuwa na vitu hapo na pale, naona kuna kadelay, lakini mambo yatakaa sawa.
Sawa.
Okay.
Inshallah tuseme.
Inshallah kabisa.
Sawa sawa.
Haturudi tena tulipotoka kule,
Ni nyuma.
Haturudi tena nyuma.
hapana.
Okay, kuna swali hapa, nafikiri hata muda fulani niliongea na Nature lakini hakunipa jibu zuri. Tulikuwa tuna katika story tulikuwa tunapiga.
Nature Inspector.
Nilikuwa niliongea na Nature kule. Nilimuuliza swali moja, nafikiri wewe unaweza kuwa na ufafanuzi mzuri zaidi. Tukirejea nyuma kwenye Bongo Records kipindi kile, at that time tulikuwa na wasanii wengi wanafanya vizuri. Unamkuta Jmo anafanya vizuri, Juma Nature, Afande Sele, unajua. Yani in such kwamba kama wote walikuwa kwenye rank fulani zinazofanana. But we don't get it now. Yani sasa hivi hatuna hiyo kitu. Yani sasa hivi it's like you have an artist staying for 15 years, yuko kule anabakia kule kule na hakuna mtu mwingine anakuja.
Mmoja yuko kule.
So kitu gani ambacho kinapelekea hii inakuwa hivi? While nchi kama Nigeria unaweza kuona kwamba kuna wasanii wengi wanafanya vizuri.
Wizkid, Davido, si Burna Boy, wanalingana lingana.
And yeah, they are like, of course they can't be like 100% the same level, lakini at least wanakaribia.
Wanalingana lingana.
They're all big boys wote wote.
Yeah, they're all big boys. But why we don't have it now and we used to have it back then na Bongo Records?
Na answer mbili, moja ya haraka ni kwa sababu wale wanaotaka nafasi ile pia wanamwiga mtu yule yule ambao yuko
Mmoja.
Moja, okay.
juu, so mifumo yake na nini, lakini hawa wa zamani kila mtu alikuwa ana njia yake.
Anapita njia yake.
Hata ukimsikiliza huyu anaimba style yake, huyu yuko kivyake, huyu image yake sijui nani Afande Sele Rasta, huyu sijui, umenielewa eh?
Okay. Okay. So yeah. Okay. Okay.
Huyu si rap cartoon, si huku Temeke, huku si watu
Umenielewa eh?
So everybody has
Everybody's trying to be like Mondi now. That's the problem now.
but back then everybody had an identity, si ndio?
Uongo.
Kweli kabisa.
Kipindi kile kila mtu alikuwa na identity yake.
Exactly. Na sasa angalia madogo, angalia hapa fundisho hili very quick. Look at these boys, Jaiva, Chino, umeona wana identity yao tofauti na Mondi.
Of course, yeah, nimeona, yeah.
Auoni na unaoni?
Now they're doing well, wanafanya vizuri.
Hey.
Wanafanya vizuri.
Exactly, because they have something different from what he's doing.
Okay.
Zuchu came into the industry, yukoje? Sikaja tofauti, si msanii wa kike, mbona katoboa haraka?
Yeah, ametoboa.
Umekaenda.
Problem is ndugu zetu nani Chinga, Vanny Boy, nani they try to compete too much na
Wanapita mule mule.
Yeah, that makes sense.
umeona eh? Ni hicho tu, ni identity
That makes sense.
Utofauti yani, yeah.
tofauti eh. Na nikwambie kitu, sio kwamba nichukie mdogo wangu, lakini kina Vanny nani wanaimba zaidi yake. Vanny is a proper vocalist, umeona eh?
Yeah, kabisa.
Lakini my son-in-law yule ndio kabisa anaimba vibaya sana, lakini he has to asi compete nao, afanye kitu chake, aone kwa hao wenzake ambao wameanza nao, unaona wanavyoenda eh?
Yeah. Vibaya sana, yeah.
Fanya kitu.
Kabisa.
Angalia Dulla Makabila anaenda kivyake. Ndio nani, kazi ya Dulla Makabila ni ngumu kidogo kuuza masoko ya kimataifa, lakini jamaa shiki soko lake vizuri hapa Tanzania hapa.
Anashika vizuri sana.
Umeona? Si ana identity yake.
Ah, kabisa kabisa.
Hey. Yeah, man.
Ko sawa kabisa.
Uongo.
Yeah.
Uko sawa.
Pia hongera bwana kwa kuwa a granddad, you're a granddad now.
Yeah man, yeah man.
Yeah, hongera sana. Ni big step kwenye maisha. Umeona wewe uta expect even nini?
Umemwona mjukuu?
Mjukuu nilimwona alipozaliwa, lakini babu yuko busy, yuko
Mambo mengi
Mambo
race.
hapa pale.
mengi.
Nitamwona kesho kutwa tu hapa, tarehe 11 2 nitakuwa naye.
Utakuwa da. Sasa kingine tumekutana na dogo yule Majani Junior. Ndio mrisi wetu wa Bongo Records sasa hivi.
Najaribu, lakini huwaga sio kila mtu anaweza kapewa mkoba ule bana.
Mkoba mzito.
Mzito.
Mkoba mzito sana.
Alafu umri wangu bado, so unajua watu wengi wanaona mvimvi hivi, wanajua mi babu sana, lakini wengi tulioanza nao mziki wamenitangulia, kina Jmo, kina Afande, wengi mimi na 43 hapa,
Ah, no. Yeah, ni kweli.
Mm, kweli.
umeona eh? So bado tapambana mpaka 50, alafu tutajua.
Bado lakini Majani Junior una mipango ya kumwandaa pengine, because naona ana interest hiyo and now ana msanii Saint anamsimamia.
Yeah, unajua we're trying, lakini unajua nilimleta kabisa Arusha, nikakaa naye kama wiki 3, ujana bado unamsumbua.
What do you think about Okay.
Kweli.
Shida kama mzazi, najaribu kuruka vile vikwazo na vitu vibaya nilivyofanya mimi umri wake, ili yeye asivipitie.
Yes, VPT.
Yeye eti natarajia kwamba moja kwa moja atakuwa amekaa kwenye line, ataanza kuwa ile kiofisi, sijui
Yeah.
Ah, okay.
kufanya we. Inachukua muda hiyo, umeona eh? It takes time man.
Kweli it takes time to kumtengeneza mtu yeah.
Kumtengeneza. Umri pia nao changamoto.
Umri bado. Jamaa sio na 19 bado.
Ndo yani ndo bado.
19 kwenda 20. Lazima uzingatie wewe ulikuwa unafanya nini umri ule.
Kabisa.
Ndo eji zao zile za vurugu nyingi, yani mambo yote.
Jana when we were driving from Dar es Salaam kuja huku Babati, tulikuwa tunasikiza ngoma za Bongo Records. Yani kote, yani unajua sisi tumekuwa tukisikiza wasanii wa Bongo Records.
Tumekuwa inspired pia na hivyo.
Tumekuwa inspired na wao na zile ngoma na zile production na zile beats. Mimi nikawa tunajaribu kuongea hapa, nikamwambia kuna kitu mimi najaribu kujiuliza, how did Majani, yani alifanyaje?
Alikuwa inspired pia na nani? Yani ilikuwaje mpaka?
Yani licha tu ya kuwa inspired, lakini nafikiri nyie kipindi ambacho mnaanza kutengeneza mziki mlikuwa mna role models wenu, labda producers wengine walikuwa nje ya nchi huko au wapi, naona katika nchi zilizoendelea, lakini still bado mlivoleta ile taste ya mziki hamkufanya kama wao, because the Bongo Flava touch is very different.
It took time. It took time, lakini upendo. Unajua sasa hivi watu wanakurupuka, unaingia kwenye mziki wakijua hapa kuna pesa.
Yeah.
Sisi tulikuwa tunapenda mziki.
Hobby.
Ukiangalia wote wale wa Bongo Records, wote wakongwe walipitia harakati fulani, wanaenda sehemu fulani kwenda kwenye talent show, sijui kwenye mazoezi, anakuwa na albums, anakuwa, umenielewa?
Yeah, kipindi kile, yeah.
Sasa hivi it's like business. Mimi nikiimba, I'm going to make money.
Yeah.
Labda icon wangu ni huyu wa Bongo Flava, lakini sisi tulikuwa na ma legends wale wa kimataifa wale, umeona eh?
Kina Dr. Dre, sijui
Dre, Premier,
Premier DJ Premier.
Pete Rock and CL Smooth. Pete Rock unamjua wewe? Amepiga vitu huyo producer pia, unaona hata mjui.
Simjui huyo. Mimi namjua Ninth Wonder, kina Premier.
Erick Sermon, Ninth Wonder amekuja.
Erickson,
Erick Sermon balaa, alikuwa na grooves fulani, hata Dunga kapata inspiration pale, bounce
Pa
Okay.
ile, bounce.
mabounce, yeah, okay.
Ah, wewe. So ile kupenda tu mziki, unaanza kupractice practice, lakini you start slowly diversifying and creating your own sound, and then unakutana na washikaji kama hao, mmoja ametoka Temeke, nature, huko Inspector Feruz huko anaimba hivi,
Your own thing, yeah. Because sasa unamwekaje?
Umekaa
Jemo anachana hivi, so ndio maana uko unapata kila mtu na identity yake, beat
vitu tofauti tofauti.
Okay.
lake.
Mi binafsi kwanza nikupongeze na niwapongeze wote mlioanza kufanya mwanzoni akina Master J, kwa sababu unajua sisi tumekuwa inspired kupitia nyie.
Ndio.
Tulikuwa tunaona akina Clifford mbona wanafanya hivi vitu vinawezekana Tanzania, lakini pengine msingekuwepo nyie mnafanya.
Ndio.
Tulikuwa tunasikia akina Dr. Dre akina nani, lakini Kusingekuwa na Watanzania ambao nao wanafanya, tungeona labda vitu kitanzania huku haviwezekaniki. Umeona?
Labda mziki wa rumba au bendi ungetawala huko au kitu fulani kingine au kitu kingine kingekuja kama fusion ya singeli au whatever.
Yaani
Sema singeli imepata nani, Bongo Flava au wapi? Inspiration singeli imetoka wapi? Ni kuna mnanda, mchiriku,
mchiriku nadhani, na mimi nadhani kwenye mchiriku.
Nafikiri kwenye mchiriku, mchiriku, mnanda humo, na bongo flavor kidogo.
na Bongo Flava juu au
Imechanganya vile vitu vyote vile tumepata hicho kitu.
ile sound balaa pia hii.
Yani kabisa.
But the sound, the Singeli sound kweli sio mziki mbaya, lakini mimi nilikuwa natamani kama jamaa wangejaribu pia kumodify, kwa maana kuongezea ubora, because sometimes like they're speeding up the beats and then usikii lows frequencies, usikii
Kwenye upande wa production quality,
Hiyo ya juzi juzi kati tu nilikuwa namwambia producer Singeli, hebu dondosha bass chafu hapa,
bass,
tusikie vizuri.
kitu kinaenda afu bass inagonga.
kinaenda na bass inapanda, at least ile
Pia mdundo wa taifa vipi Majani?
Swala zuri sana, swali zuri. Mdundo wa Taifa, we package yako hujapata ile sample pack au?
Mimi sijapata.
mimi sijapata hata mimi.
Sasa Dr. Kedmon, kama unatuona, tungefanya mchakato wa kuweza kusambaza
Kits.
Kids, yeah.
kits zile. So kits anazo nani? Mimi mwenyewe sijapewa ile bado.
Sijapata.
We need the kit everywhere because Mdundo wa Taifa inakupa wewe ruksa, tumia sound zetu za nyumbani za kabila tofauti tofauti kugenerate sound yako mwenyewe.
Create vitu vingine. Yako, lakini kwa kutumia zile kits zetu.
Umeona? Kits
Lakini there's a behind the scene mlifanya kazi kubwa sana kupata hiyo. Hebu unaweza ukatuambia ile experience ilikuwaje? Mlienda wapi as a team?
Team ilikuwa kubwa. Dr. Kedmon asubuhi, mchana, usiku, ilikuwa kazi nzito, walizunguka wakaweza ku compile I think kabila ngapi sijui, lakini nyingi mno, sounds, filimbi, drums, chants, kila kitu.
Sangula sangula zile.
Wamefanya kazi nzito mno. Tuliweza kurekodi baadhi ya nyimbo, sorry, I think we did like 6 7. Sasa I don't know about ile kuipromote, whether unajua shida na media, kitu kigeni waga hawapendi
Kukisupport.
Lakini mimi naona kama hii movement ya Mdundo wa Taifa ilikuwa kwa yule previous, I mean the previous minister of sports, wale na yule katibu wake, wale ndio walikuwa na agenda hii ya Mdundo wa Taifa.
Kina nani?
Walivyotoka kwenda kwenye Dr.
Dr. nani?
Abbas, walivyoenda kwenye wizara ya utalii, naona vitu kama vilisimama.
Dr. Abbas.
Unajua ilikuwa tunaita
Mvutano.
mvutano. Huku kuna Bongo Flava, huku kuna kitu kipya kinataka kuletwa, because hali halisi taifa letu linahitaji sound.
Okay.
Sasa hivi ukisema Bongo Flava, Bongo Flava ni nini haswa? What is Bongo Flava? Nikikuuliza wewe, Bongo Flava ni nini?
Mimi navyoamini mimi au navyoweza kujibu, Bongo Flava ni mziki ambao asili yake ni Tanzania, yani asili yake ni Bongo.
Lakini
Lakini hauna asilia hiyo.
Uko kisasa, lakini yani ni mziki wa mode.
kwa sababu sikiza, nikikwambia Afrobeat, nikikwambia mapiano, si unashtuka hapo, unajua kabisa ingilia tu ile ya mapiano.
Yeah, this amapiano. This is South Africa.
Wewe kwako huwezi kusema tu asilia ya Kitanzania, kwa sababu inaweza kaa singeli, inaweza kaa
Because bongo
Labda sasa uniulize mziki gani ukipigwa utasema huu ni Bongo Flava.
rumba, inaweza
Yeah.
What is Bongo Flava to you? Is
it has no identity kwa sasa hivi.
bora ni enjoy hiyo, is that Bongo Flava to you?
Ah, no.
But
Utaita nini lakini?
Inataka kwenda kama kwenye kwaito, kwenye si nini si na mchanganyiko wa tama piano.
kama kwaito kidogo ina zile log drum za mapiano pia.
Zuchu, does she sing Bongo Flava sometimes or?
Maybe Zuchu kidogo, kuna baadhi ya nyimbo nahisi kuna ubongo flavor fulani hivi. Yeah.
Lakini mimi naona sasa hivi wasanii wengi wame transition kwenda kwenye amapiano sana. Kuanzia the beats na nini. Yeah.
Jay Melody ungemwita nini? Kwa sababu kuna Latin, but there's Latin, kuna Latin sounds alivyoanza ile.
J Melody sasa mimi naona ndo
Unakumbuka beats zake ziko
Latin,
kulikuwa na zile gitaa za Latin.
lakini uimbaji wake pure Bongo Flava, and that's why Zuchu also sometimes pure Bongo Flava.
Pure Bongo Flava. Pure Bongo Flava.
And who else? Who else hits the
Nandy kidogo pia.
Nandy kidogo, nani mwingine?
Nandy?
Zamani Mbidogi alikuwa anafanya zile.
So ni kuwa na ile sound ya tunasema sio ya kipwani, sijui ya kuna sio tarab, sio nini ile.
Si kuna ukaswida mule au nini?
Yeah.
Eh?
Kama ina ukaswida fulani, ina
Ina ukaswida
Jay Melody ungesemaje?
mchanganyiko.
Ile anaenda kwenye ile Arabics,
kaswida kidogo,
Jemodi kaswida hana hana bwana.
ni nini sasa? Why would you say it's Bongo Flava then?
akina Aslay ya Bongo Flava pia na Mbosso si
Eh. Mbosso, eh? But all the songs ndio hiyo.
kuna bongo, not all.
So changamoto ilikuwa hiyo kwamba tutengeneze identity yetu, ndio maana mdundo wa taifa ule.
Yaani mfano kama sasa hivi Majani Nigeria.
Hiyo idea kama kuna kits zimepatikana afu producers wote wakapewa, kweli tunaweza tukawa na sound fulani hivi.
Lakini sasa mtu anaweza shida, unaweza kuwa na kits wewe ukapiga kivyako, wewe unaenda
Unatoka unapata trends, wewe unaangalia trends.
unaenda
Lakini sasa ile tone, zile kits ndio zitakurudisha. Watasema hii ya mapiano, lakini mbona kiki zake sio za mapiano?
Yani producer sasa hivi wako inspired na kitu kinachofanya vizuri.
Unajua kuna ile hii ni hip hop, lakini mbona hizi kiki?
Ugumu wa hii, hata kits zikipatikana, still watu watafocus kwamba kwenye market kuna kitu gani kizuri. They won't focus kwamba tujaribu kutengeneza kitu kipya au sound mpya. Hawato focus kufanya hivyo. Wao watafikiria kwamba there's an artist wants to pay me, lakini inatakiwa mimi nimfanyie kitu kizuri. Na huyo artist akija pale mwenyewe anakwambia, bwana, nataka unipigie ngoma yangu kama nani, sijui kama Davido or something. So hiyo inakuwa ngumu.
That's a problem, eh?
Hiyo ni shida.
Kuna swali moja uliniambia unataka kumuuliza Majani kipindi fulani ambapo kuna producers walikuwa wanaiga sound kama yake, yani ukisikiliza
Ah, yeah, I remember that one.
Ah, hiyo hata nani bado anachunachu kidogo, lakini namchunia.
Kuna zile sound fonts. Kuna sound fonts Majani.
na touch.
Huko umemtaja mwenyewe, si unaona?
Majani. Yeah, of course. Ah, yule anayo mpaka leo.
Sema drums kidogo anabadilisha, lakini kwenye keys na nini
Anayo.
Anapita.
Kwenye nani Majani, kuna kipindi cha nyuma sana sound fonts zile.
vitarumbeta, vi strings,
Mimi nilikuwa sijui kwa sababu nilishasikia watu tofauti wana sound kits zako.
Ndio.
Mfano kuna ile kick moja iliyotumika kwenye nyimbo ya Feruz, Jirushe. Kuna watu wameshaitumia kwenye wimbo. Nikasema, but this kick ni kama ya Bongo Records ya kwenye nyimbo ya Feruz. Sio hizo nyingi, kuna kits ambazo nimemsikia Manwota akitumia, kits nimemsikia Makochari
Makochali,
Makochari,
akitumia,
yeah. Makochali alivyoanza kama kawa au wapi ilikuwa?
kama kawa ilikuwa
Ilikuwa copy kabisa.
kama ilikuwa copy kabisa.
na Manota pia kuna
Ndio maana MJ alimchukuaga yule. Baadaye nachopenda alivyopata nguvu Mako akaanza kwenda
kivyake akajitafuta yeye mwenyewe
Tofauti. Lakini walikuwa wanapata access ya kupata hizi, walikuwa wanapata access wapi kupata hizi sound?
kivyake, kweli.
kit zake.
Oh, okay, so the kit ambao Bongo Flava ilivyoanza kulikuwa na sound module EMU inaitwa Moffat.
Yeah. EMU. Ah, Moffat.
Okay, more fat,
Yeah.
Sasa baadaye Moffat, mi sina mashine,
naijua.
Yeah.
baadaye Moffat ikatoa
Sikatengeneza kiplug sound font na kijua. Kiko
kisound font.
Ah, okay.
kinaitwa pure
So hapo ndo walipopata
pure fat. Kiko kinaitwa pure fat.
access ya hiyo. Amen. Ah, basi walikuwa tuna sound fulani zinafanana
Tumemaliza, eh?
Bwana sisi tumshukuru bwana
sana. Lakini pia kabla tujamaliza, nitaka nifahamu P-Funk, unaweza ukakumbuka your first beat to compose, beat yako ya kwanza kucompose? The first one.
Oh, no. 92 hiyo baba, 93.
tambo sana.
Do you remember the beat, the feeling, process ya kutengeneza?
Ilikuwa kwa ajili ya kundi letu, na jinsi tulivyoicompose, tulichofanya tulikuwa na keyboards tatu, moja hamna computer hapo, hapana, multi track, ina
Kurekodi sio unarudia sio
Multi-track recording, yeah.
track nne tu. So mnaanza 1 2 3 4, drum una program, lakini baada ya hapo mmoja anapiga bass, mmoja anapiga chords, mwingine melody kwa pamoja, kwa kundi letu hapo tunachania juu ya beat hiyo.
Kwa pamoja mnaanza pamoja.
So 1992 3 hiyo.
It's a long time.
Yeah, that's you don't remember the song.
And I don't remember the song.
It's a long time.
Lakini pia Majani, mimi pia mimi ningependa ni kushauri pia kitu hiki hapa kama hutojali, na sijui kama umefikiria, why don't you, like here in Arusha, because Arusha is a very calm place.
We're in Babati right now.
Now in Babati, but I know you're staying in Arusha.
Tuko Babati. Yeah.
Kwa nini hujafikiria maybe kuanzisha chuo cha production? Because mimi nimesoma production pia South Africa. Nilitoka hapa nikaenda kule in Cape Town. Nimekutana sehemu na mtu tu ana nyumba yake, unajua mzee mmoja ni sound engineer wa zamani, But he has a lot of students coming from different countries. Zimbabwe wapi? Mimi nakuona wewe uko kwenye nafasi kubwa ya kufanya hicho kitu kutokana na experience yako kwenye game. Yani kwa nini
And then also my network.
Ule legend.
yeah, your network, yani unaweza ukafanya kitu kikubwa.
So unakuta na yeye ana experience yake, unamuita kama lecturer, umeelewa, fulani.
Yes. And maybe it can be a very good retirement plan.
Yeah, there's a school ambao tunaiangalia, tunaitolea macho, lakini iko nje ya mji kidogo, Arusha. Tunachotaka kukifanya ni kujenga an all in one, not just production ya mziki, lakini film and also business side of music, film industry, kila kitu.
Ah, okay.
So inakuwa kama kichuo fulani kabisa.
Okay. Sure.
Unakuja pale, umetoka Zimbabwe unavyosema, wapi, unakaa pale pale dormitories, kila kitu.
Yeah. Yeah, that would be a very good idea.
Ndio tunahangaika nayo, lakini investors, man.
It's a good idea.
Yeah.
Mungu ajalie ifanikiwe hiyo.
Bana, au sio?
Kabisa.
Yeah.
All right.
Bwana Fresh P bana. Thanks for the
Okay.
Shukran sana kwa your time.
interview. Thanks for having us.
Naona mvua inatuharibia.
The Five Star Club.
Hadhi ya nyota 5.